Asalamu alaikum, karibu katika matangazo moja kwa moja uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mchezo kati ya Azam FC wakicheza na Coastal Union kutoka kule mkoani Tanga, na timu ndo hizo zikiingia uwanjani. Hupati tabu kuwatambua. Wenye nyekundu ni Coastal Union, jezi yao ya miaka nenda rudi. Anaonekana na koti la suti la blue, maana kuna suti afu kuna koti la suti, ile koti la suti maridadi. Yule ni Charles Ndagala, ndo kamisa wa mchezo ambaye alikuwa mwamuzi wa zamani, na kwa namna kilivyo Robert Mapigano David Kisu ndo atakuwa langoni pale. Kule mbele kama kawaida Obrey Chirwa pamoja na Prince Mpumelelo Dube ndo atakuwa akiongoza mashambulizi hayo wa leo hii. Pale mbele ni Abdul Suleimani pamoja na Yusuf Soka ndo atakuwa akiongoza mashambulizi yale, wakati pale Mtenje Juma Albano pamoja na Salum Ali watakuwa kikichafua pale katikati, na nyuma hapa Peter Mwangosi ndo atakuwa akimaliza kuhakikisha kwamba safu yao ya ulinzi iko sawa sawa, si pengine popote. Kwa kama unapiga piga chabo kwa jirani hivi, hebu hakikisha unanunua dishi lako na mambo yanakwenda vizuri. Aristi Kasioaba akiwa na msaidizi wake pembeni pale VVA Bahati, au unacho hujalipia basi ni katika lile kundi walokula hasara ya msimu mzima. Nasubiri na filimbi ya mwamuzi Rafael Kambi ambaye ndio yuko katikati pale, ndio inatuashiria kwenda kwenye mzunguko wa pili kwenye mchezo kati ya Azam FC wakicheza na Coastal Union kutoka kule Tanga. Kila mmoja akipata matokeo tofauti na mwingine, mmoja akipoteza mwingine akishinda. Salmo Bakar, Neva Tigere, Mudathir, bado Tigere imeombwa pale, ingiza maridadi na kanao Chirwa, kazuri golikipa anakamata Bakar Abbas. Tafuta namna ile Raizin Hafidh inaingizwa ndani kule, piga fenti ile Madera tena shuti la chezo zuri golikipa Mapigano. Bounce alikuwa ameotea na Mraizini Hafizi alikuwa kwenye eneo la kuotea, ndo akafuata kwa ni offside. Alionyesha manjonjo yake ile Isa Abu Shehe. Mwangosi mopoteza ule Mudathir kapiga pale pale kipa alipokuwepo, akiomba radhi wenzake. Kwa kwenye nafasi nzuri ile, pengine Neva Tigere alikuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Hans Masudi anawekwa chini ile, na ile ni kadi. Kuna namna ambavyo atakosa kadi ya njano pale Wadada. Kadi ya njano nenda kwa Nicholas Wadada, endelea akachota zote. Prince imepigwa tena ndefu kule, sasa washindane mbio, nani atauwai? Idi Sulemani Ali Nado, Idi Nado, Nado anaingia ndani ya boksi, pasi yake ya mwisho haikuwa sawa sawa, anatafuta wa kumsaidia, anaitumbukiza ndefu ndani kule, cheza goli bado, Dube kwenda nje, goal kick kwenye nafasi nzuri kabisa ile, alitumbukiza ndani Idi Sulemani Ali Nado, ikagonga kichwa ile na Prince Mpumelelo Dube. Dakika 22 hiyo, bado bila bila. Naingia nao ndani sasa, nafasi ile kwa Azam, yeye na kipa anacheza golikipa, bado anazagazaga, anaondosha Coastal Union. Mara ya pili Prince Mpumelelo Dube anamshughulisha golikipa. Naam, sasa anakwenda chini, aliingia nayo ile Prince Mpumelelo Dube, lakini umaliziaje kwa mzuri, kipa alitoka akaamua kuchopu pembeni, lakini kipa naye kama alienda na mahesabu yale yale ambayo yeye alikuwa nayo pia. Stika Sioaba akaendelea kusisitiza jambo. Raizin pambana pambana ile Prince Dube weka ndani nzuri sana ile kwa Chirwa, nafasi ile Chirwa, la haula, namna gani Chirwa, kipa akiwa amepiga magoti kukubali kuongozwa sala ya toba, kajikuta anampelekea pale pale ile, katumia gobole kuanzi. Sasa hapo kakuta mchezaji mstaafu anakuambia enzi zangu pale na uchopu kidogo tu, Masudi, Never Tigere wametegeana wale mabeki. Patrick Sylvester anamwambia vipi bwana Mwangosi? Salum Ali, Never Tigere, maridadi sana ile. Prince Dube, watu watatu atawaacha. Prince Mpumelelo anaingia ndani kule, goga kichwa kile sasa golikipa Abubakar Abasi bado anaendelea kuwa hero hapa, kipa Coastal Union aliambamba nao kumwana mfalme akaingiza ndani kule, lakini kichwa kile kilichopigwa na Abdalla Salum Heri Sebo aliambamba nao kama maskara hivi. Kosi moja tamu sana ile, na kichwa ambacho amekipiga Sebo bado anaendelea kumsifia goalkeeper mpaka sasa. Tupokeza kubwa ndani kule, goga kichwa kile, namna gani mchezo zuri goalkeeper tena kwa mara nyingine anaibuka shujaa Abubakar Abbas, goalkeeper Coastal Union. Abubakar Abbas ameamua sasa kwenda kuwazungumza nao midfield wake pamoja na mabeki kwamba jamani, mwisho tutatiana lawama hapa. Mipira yote wanaiwahi kuicheza wao pale pale Hans Masudi aliposimama yeye na Prince Dube, hehe, kaupoteza. Prince anaitumbukiza ndefu ndani kule, Nado kutana na Mwangosi ile. Mwamuzi anasema ni goal kick. Kutana na Bambi ile yapita Mwangosi. Goal kick. Kipindi cha kwanza kilikuwa kinaelekea elekea ukingoni. Kana Daudi Yanga boy one two yake imegomewa njiani ile. Tackling ile imemkosa Yusuf Soka, sasa kadondoka mwenyewe. Kwamba alipewa advantage lakini hakufaidika nayo. Hii ndio ilikuwa foul, lakini advantage aliyopewa hakufaidika nayo. Kana wewe vile vile. Piga shuti la moja kwa moja kubwa kwenda nje, goal kick. Sudi Costa ametakata dakika hizi za mwishoni mwishoni. Kakutana na munda moja ya hatari ile. Kadi ya njano kaenda kwa Mtenje Juma Albano. Sasa wa Coastal Union kupata kadi dakika ya 45. Dakika mwisho ni 45. Filimbi yake ikiashiria sasa tunarejea tena kwenye kipindi cha pili sasa. Mara baada ya kumaliza cha kwanza tunaingia cha pili. Wadada amejaza ndani hivyo hivyo nzima nzima. Mrudisha ndani kule. Hehe. Mpira ule kautumbukiza kwenye nyavu. Ilipigwa mbali sana huku kamkuta Chirwa. Anza na Idi Nado ile. Ndio. Bruce Kangwa. Nado. Prince anajitafutia nafasi. Prince Dube. Mudathir anaingiza ndani kwa Chirwa. Kanyaga. Alikuwa nzuri ile akajikanyaga mwenyewe. Aubrey Chola Chirwa. Ile police post ni kituo kidogo. He! Kama maskara hivi. Haya. Abdul Sulemani anawekwa chini. Kwa wajichunge. Sije kaja kamharimu baadaye. Benedict Ayubu Lianga anaangalia washikaji zake. Wengi tu amecheza nao hapo Coastal. Tumbukizwa ndefu ndani kule kumtafuta Prince. Namna gani? Tayari ilikuwa ni offside. Anaingia Richard Jody. Nafasi ya Chirwa. Zin Hafidh ameshaanza haraka haraka Jody. Tani nzuri maridadi sana ile Jody. Anaingia nao kwenye boksi. Yeye na Mwangosi Jody. La haula. Kuna kitu kilikuwa kinakosekana naam, na hiki ndio ambacho haswa kimekosekana. Azam FC walianza haraka haraka free kick ile. Akapigwa mtu doba hapa.
Akajitangulizia mbele, lakini akazidiwa ubavu ule na Mwangosi pamoja na Tigere, wakati vigoma goma vikiendelea kutumbuiza tumbuiza jukwani kule, na ambayo ilipigwa ndefu ndani huko, nasema tight offside ndo hizo.
Nani Nadimu,
Bado yuko chini
mwangalia ana bleeding yule.
goalkeeper ule.
Namba 27 ana bleeding.
Kocha Aristica Siaba anaona mambo mbona anakuwa magumu magumu mpaka dakika 65 hii, inabidi akaongee jambo na Vivier Bahati. Bila shaka inabidi pia ongee na meneja Lakson Kakolaki. Mbona Kakolaki, vipi bwana, wewe hii timu umeipandisha na umecheza ikiwa ligi kuu, tunakwama wapi? Hapa anazungumza beki wa kati na mshambuliaji Prince Dube. Tani nzuri. Bruce Kangwa ingiza ndani kule, cheza watu maridadi sana. Nado maridadi sana ile Peter Mwangosi anacheza tackling ya maana. Anasubiriwa kupiga tu, Neva anaijaza ndefu ndani kule, cheza goalkeeper anakamata. Akiibuka shujaa kwa mara nyingine mpaka sasa. Kona ya 8 hii, Jody piga kofi lile. Kwa nani? Kwa Idi Suleimani Ali, umezidiwa maarifa. Kangwa Showboy ingiza ndani kule ndani, Prince Dube! Huyo ni mwana mfalme kutoka Bulawayo, Zimbabwe. Ukienda Bulawayo mfalme ni Bruce Kangwa na mwana mfalme ni Prince Mpumelelo Dube, akiwanyanyua mashabiki wa Azam FC hapa Chamazi na kuwatanguliza Azam FC baada ya heka heka kukuruka kara za hapa na pale, nafasi kadhaa hivi kutokuzaa lolote. Hatimaye mvumilivu kala mbivu. Wakati huo hakuhitaji hata kuutuliza mpira wenyewe, alituliza sana na akakosa. Sasa hakuhitaji tena kutuliza, akaishindilia hivyo hivyo. Wakati huo Abubakar Abasi angefanya nini tena? Ameshaokoa nyingi, lakini bado yeye anashambuliwa tu, akakubali aishe, hana la kufanya. Wakati huo Abubakar Abasi afanye nini? Kocha Juma Mgunda maridari, cheza Messi wa Tanga, Isa Abushe ingiza ndani kule. Huu ni Mudathiri bila shaka, kama namuona vizuri. Maridadi sana ile kacheza Sebo, kama anakufyatua. Cheza wantu maridadi ile Hans Masudi. Hansi ameachia ile kwa Mudathiri, anajaribu shuti la kwenda nje. Jitahidi kwenda nayo ile Robert Kisu. Tengenezea nzuri akaichop. Kaenda kagonga nje. Juma Mgunda anko ya jandoni anabaki jandoni, akitoka nje na kwa msungo, kauli yake hiyo. Messi wa Tanga anakwenda kwenye bench. Isa Abushehe nafasi yake inachukua na Hamisi Kanduru. 75 goli moja kwa Azam. Jody kabumbu linaendelea. Jody yuko chini. Kangwa anaamua kutoa nje. Mwamuzi Rafael Ikambi kwenda kuangalia nini kimemsibu. Hatari madaktari tabibu wale. Richard Jody Kibailo alikula zile. Kipindi tunasoma soma pale Arusha Seki nyuma. Coastal amenyanyuka sasa na wenyewe wanacheza nusu uwanja huku upande wa Azam FC.
Jafari Kibailo. Hamis Kanduru kaitumbukiza ndani kule. Raizin namna gani? Raizini Hafidh. Nakumbushwa hapa Yusuf Lazaro alikuwa akicheza beki za pembeni 2 na 3. Na kakangu jikumbuka vizuri. Ayubu Lianga anaingia kuchukua nafasi ya Idi Suleimani Ali. Azam na wenyewe ameamua kuongeza nguvu. Ayubu Lianga akiingia. Ayubu napigwa kofi pembeni kule sasa Bruce Kangwa. Bruce anaingiza ndani kule, cheza uzuri golikipa anakamata Bakari Bas. Kwa shambulizi kali. Salomo Bakari Shoboy. Ayubu Lianga. Ayubu ameingia nao ndani ya boksi. Ayubu Lianga. Goal kick. Mpira. Masai kaichungulia ndani kule kwa Prince. Kipa ametoka hajatoka. Bonge la goli. Huyu ni Prince Mpumelelo Dube. Golikipa alipoamua kubaki ndipo ambapo alipishana na gari la mshahara. Mwana wa mfalme anaonesha kabisa kwamba ana kila dalili ya kuwa mfalme sasa. Anakidhi ligezo kwamba katika mashahazade yeye ndo anafaa kuja kuwa sultani. Kasi ya kutosha. Kipa alipotoka tu kosa la mwaka. Ile ndo inaitwa kudokoa, kaudokoa kiduchu kwa mbali. Angefanya nini tena golikipa? Kazi kubwa amefanya, lakini hapo hakuwa na namna nyingine. Yeye anagaragara, mwenzake anashangilia. Ndo maisha yalivyo. Ukikosa wengine wanafurahia kukosa kwako. Prince Mpumelelo Dube yeye ndo ataamua kama katika za nyongeza kulikuwa na ucheleweshaji, bado ataongeza. Mpira lazima uchezwe dakika 90. Naam, Prince anaibuka shujaa hapa. Kipindi cha kwanza kilikuwa ni cha golikipa wa Coastal Union, kipindi cha pili kikawa ni cha Prince Mpumelelo Dube. Wamegawana kipindi kimoja kimoja, Azam akipata alama tatu muhimu kwenye mchezo mwingine tena, pamoja na soka zuri la kushambulia, la kutokupaki basi, ushindani wa hali ya juu, lakini bado magoli mawili yameingia kwenye nyavu za Coastal Union. Kabumbu hapa limemalizika, mshike mshike around the corner. Azam FC magoli mawili, Coastal Union bila.